Salimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayenitazama kupitia Sibuka TV na unayenisikiliza kupitia Lindi FM. Asubuhi ya leo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya ulinzi wake juu ya maisha yetu. Ninaamini hata wewe mpendo wangu unayenitazama na kunisikiliza, ninaamini Bwana amekulinda, amekutetea. Tunapoanza siku hii ya leo, hebu funika macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ulinzi wako usiku wote wa leo, na asante kutuamsha salama, mimi na mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, wote kwa pamoja Bwana tunakushukuru sana. Tunapoianza siku hii, sema nasi sasa kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 5 na mstari 1 wa 16. Wagalatia ule mlango wa 5 na mstari 1 wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Naomba nirudie. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Asubuhi ya leo tunapoianza siku, nataka nikuambie au nifundishe somo linalosema siri ya kutokumtenda Mungu dhambi. Siri ya kutokumtenda Mungu dhambi. Watu wengi wanasema haiwezekani kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, tena hujilinda na yule mwovu, wala yule mwovu hamgusi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Tena huyo aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala mwovu hawezi kumgusa. Sasa nini maana yake? Au siri gani ya mtu huyu kutokutenda dhambi? Anawezaje mtu huyu kijana, baba na nguvu zake, mama na nguvu zake, binti ana nguvu zake, anawezaje kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu? Siri yake au uwezo unaomfanya asitende dhambi ni haya maneno aliyoyasema, ni kuenenda kwa Roho. Ndio siri au ndio nguvu iliyopo, kwamba mtu hatendi dhambi si kwa nguvu zake, bali kwa sababu anaenenda kwa Roho. Anaenenda kwa Roho. Nini maana yake? Takueleza hapa. Pia nasema basi nasema enendeni kwa Roho. Huyu ni Paulo anawaambia Wagalatia, watu waliomwamini Kristo. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake kuenenda kwa Roho, maana yake mwenende kwa kufuata Roho Mtakatifu anawaelekeza nini la kufanya. Roho Mtakatifu anawaelekeza lipi la kusema. Ukifika mahala fulani, labda watu wamekusanyika, wana mambo yao, wana mipango mibaya, wamepanga wote watakaofika hapa leo lazima wafanye 1, 2, 3. Lakini wewe ambaye unaenenda kwa Roho, yani unaenenda, unatembea, unaishi Kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, anakushauri nini. Roho Mtakatifu anataka na wewe ushiriki katika hayo mambo, au Roho Mtakatifu anakuzuia? Sasa unapokuwa unatembea, unapokuwa unaishi kwa kumfuata Roho Mtakatifu kwa vyovyote vile, kama neno la Mungu linavyosema, hutazitimiza kamwe tamaa za mwili, hutatimiza kamwe tamaa ya macho, hutafuata tamaa ya macho. Kwa lugha nyingine, shetani hata kuingilia, hata kuweza wewe kukuingiza katika dhambi. Maana unaenenda kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, unaenenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna ushahidi kuenenda kwa Roho. Maana yake wakati mwingine ni kusikiliza neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu. Mungu alitamka na iwe, na iwe mbingu, ikawa mbingu. Mungu alitamka kwamba kuwe na mimea, kuwe na nini, kuwe na ile na ile, yakafanyika. Katika kitabu cha Zaburi 33:6, ngoja nikusomee. Zaburi 33 mstari wa 6, ngoja nikusomee haraka. Zaburi 36 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo neno la Mungu ni pumzi, ni uhai, ni roho wa Mungu. Mungu anaposema, maneno haya anapoyasema, Biblia inasema, naposema maneno ya Mungu ni kama natamka uhai wa Mungu juu yako, juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni uhai kwetu, ni afya kwetu. Kwa hiyo tunapoenenda kwa kuongozwa na Roho, manake tunaenenda kwa kulifuata neno la Mungu. Na hiyo ndio siri kubwa ya kutokumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo asubuhi ya leo na kushauri wewe unayenisikiliza, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Mungu ili iweze kukuongoza. Na nguvu ya Mungu huwezi kuipokea usipokubali kutubu dhambi zako na kuziacha. Mpendo wangu unayenisikiliza, ukiwa ni mkulima unaelekea shambani, ukiwa mfanyabiashara unaelekea kwenye biashara yako, ukiwa mhubiri kama mimi mchungaji, labda unaenda ofisini au unapanga mambo juu ya kanisa, juu ya semina ulio nayo, juu ya mkutano ulio nao. Neno la Mungu linasema uenende kwa Roho. Hata huko unakoenda kufundisha, fundisha kwa Roho. Manake lazima Roho Mtakatifu akukalie, awe juu yako, awe juu yangu, aniongoze, anishauri la kufanya. Kwa sababu kumkosa Mungu wakati mwingine sio mpaka ufanye zinaa au uasherati au kutukana. Kumkosa Mungu, kumtenda Mungu dhambi wakati mwingine ni kukaidi au kufanya na kinyume cha kile anachoagiza. Labda Mungu anataka kwamba uombe kwanza au muombe kwanza au mjitakase kwanza kama kanisa kabla hamjafanya mkutano. Maana ameona hamko sawa, kanisa haliko sawa, kanisa nguvu ya kuomba imeshuka, watu wengi njia zao sio nzuri, vijana wengi labda wamerudi nyuma. Bwana anataka muombe kwa nguvu, mlilie Mungu, mbona mambo hayaendi? Anataka watu kupitia maombi, roho ya toba ishuke, watu watubu, watu wajione kwamba wamemkosea Mungu.
Sasa kwa kutokuenenda kwa Roho, unakuta mchungaji unaamua kwamba hili lifanyike, hili lifanyike. Mnafanya mambo ambayo hayako katika utaratibu wa Roho. Maana siku zote si ambao tumeokoka tunaongozwa na Roho Mtakatifu katika kufanya mambo yote, hata kama ni kushuhudia, hata kama ni kuhubiri, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia anasema katika kitabu cha Rumi ule mlango wa 8, naomba nisome. Mara nyingi hata kama ninafahamu maandiko haya, huwa ninapenda sana tusome ili kusudi mtu uelewe au uelewe unayenisikiliza ya kwamba yale yanayoyatamka ni neno la Mungu mwenyewe, ni Mungu amesema. Katika kitabu cha Rumi ule mlango wa 8 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sasa sisi ambao tumeokoka au yeyote ambaye ameamua kumpa Mungu maisha yake, anapokea uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, anapokea nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Na anapopokea nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu, huyo ndiye anayeweza kuenenda kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo siri ya kutokumtenda Mungu dhambi au siri ya kutokutenda dhambi ni kuenenda kwa Roho. Huu mzee anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani, anataka amfuate, atimize tamaa za mwili. Mwanamke akimwangalia mwanaume anampenda, anatamani amfuate. Lakini ukiongozwa na Roho wa Mungu hutafuata tamaa za mwili, hutafuata tamaa ya macho, wala kiburi cha uzima hakitakuwepo. Kwa hiyo siri ya kutokutenda dhambi, siri ya kutokutimiza tamaa za mwili, tamaa za macho, siri za kutokuwa na kiburi cha uzima ni kuenenda kwa Roho. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza na wewe siri ya kutokutenda dhambi machoni pa Mungu, siri ya kutokumtenda Mungu dhambi ipo, ni kuenenda kwa Roho. Na kuenenda kwa Roho wakati mwingine ni kusikia Mungu anasemaje katika neno lake. Ndio maana ya kuenenda kwa Roho. Daudi anasema katika ile Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, ni taa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake linamlikia, linamuongoza atembeeje, aishije. Tuka Zaburi hiyo hiyo 119 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kumbe unapoliweka neno la Mungu katika moyo wako, neno la Mungu likakutawala, neno la Mungu likakuongoza la kufanya, kwa lugha nyingine unaenenda kwa Roho, kwa sababu neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, ni Roho wa Mungu, ni uhai wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha mbele zako asubuhi ya leo napokuwa nakufundisha somo hili. Ninataka usimtende Mungu dhambi, na inawezekana. Unajua mtu anafanya dhambi machoni pa Mungu kabisa. Mtu anaweza akajificha akasema mchungaji anioni, mzee wa kanisa anioni, lakini Mungu je? Kuna uwezekano wa mtu kuishi maisha matakatifu, kutokumtenda Mungu dhambi. Na siku ya leo unapoanza siku, na kushauri baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, pokea siri hii ya kutokumtenda Mungu dhambi. Unaweza ukaishi maisha yanayompendeza Mungu kama ukiongozwa na Roho wa Mungu.
Na hii ni lazima kwa wote waliookoka. Kama umeokoka juzi, una muda mfupi umeokoka, ni lazima utamani kujazwa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu akuongoze kuishi katika maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni muhimu. Bila hivyo hakuna. Biblia inasema Yusufu alipokuwa kule Misri, akawa katika ile nyumba ya Potifa, yule askari mkubwa kwenye nyumba ya Potifa, askari mkubwa wa Farao. Yule mama akamtamani, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa anaenenda kwa Roho, japo ni kijana, alikuwa anaenenda kwa Roho. Yule mama alipoanza kumshawishi, najua watu wengi leo wanaanguka dhambini kwa kushawishiwa. Ninakupa pole, usikubali kushawishwa na mwanamke. Ayubu alikuwa mkamilifu, alikataa. Alimwambia Bwana wakati anahojiana naye. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Ayubu 31 mstari wa 6. Maana haya yamenitia moyo sana. Ayubu hakuwa mpumbavu. Ayubu alimpenda Bwana. Ayubu alikuwa na wokovu. Ndio maana aliitwa mkamilifu wa Mungu. Hakushawishwa kutenda dhambi. Haleluya. Ayubu 36, amini 31 mstari wa 6 anasema, na nipimwe katika mizani iliyo sawasawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu, kwamba hatua yangu imekengeuka na kuiacha njia, na moyo wangu kuiandama macho yangu, tena kwamba kipaku chochote kimeshikamana mikono yangu, basi na nipande mwingine ale, naam mazao ya shamba langu na yang'olewe. Sasa sikiliza mstari wa 9. Kama moyo wangu ulishawishwa kwa mwanamke, mtu ambaye haenendi kwa roho, nisikilize, mtu ambaye haenendi kwa roho anashawishwa, anashawishiwa na mwanamke. Yusufu alikataa kushawishiwa na mwanamke kwa sababu alikuwa anaenenda kwa roho, na huo ni ushahidi kwamba hakufuata tamaa za mwili. Ndio maana anasema basi enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Yule mama alikuwa na mbibu Yusufu, anasema naye, anampiga kope za macho, anarembua, wanasema vijana. Lakini Yusufu hakushawishwa. Hapa anasema hapa Ayubu anasema kama moyo wangu ulishawishwa kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu. Anamwambia Mungu, ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Alikuwa na maisha makamilifu. Leo watu wengi hawaenendi kwa roho, matokeo yake wanatimiza tamaa za mwili. Kuna maanguko mengi leo makanisani. Kuna maanguko mengi leo kwa watu wanaohubiri, wanaofundisha, wanaoimba makanisani, kwa sababu watu hawaenendi kwa roho. Asubuhi ya leo nakupa siri ya kutokutenda dhambi, ni kuenenda kwa roho, kwa kusikia Roho Mtakatifu anatufundishaje. Na Roho Mtakatifu siku zote anatufundisha kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu. Yeye hana mafundisho ya ajabu ajabu. Ukiona mimi mchungaji wako au kiongozi wako unayenisikiliza na kuhubiri hapa, ukiwa anaanza kuleta madudu, ujue ya kwamba Roho Mtakatifu ameniacha. Kwa sababu nikienenda kwa Roho, Roho siku zote atatoa ya Mungu, atanipa, nitakufundisha. Roho Mtakatifu hataniambia nikwambie mambo ya kipuzi, mambo yasiyofaa. Paulo anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Kwa hiyo tukienenda katika Roho hatutaweza kutimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu Roho akiwa juu yetu, yeye anamtukuza Kristo. Ngoja nikuonyeshe katika Yohana ile 16 ule mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sikiliza, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atatoa yaliyo ya Yesu, atatupa. Roho Mtakatifu atamtukuza Kristo. Kwa hiyo katika ujana wangu, katika ujana wako unapokuwa unatembea kwa kuenenda kwa Roho, kwa kuongozwa na Roho, Roho Mtakatifu atakuongoza kwenda kutenda dhambi. Roho Mtakatifu atakuongoza kwenda kufanya fujo. Roho Mtakatifu hatakuruhusu kutukana. Roho Mtakatifu hatakuruhusu kufanya chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu kwanza yeye mwenyewe ni mtakatifu, yeye mwenyewe ni Mungu, yeye mwenyewe ni Roho wa Kristo. Maana Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, na Kristo anasema mjifunze kwangu, Sema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho, maana yake tuko chini ya uongozi wa Kristo, tuko chini ya uongozi wa neno lake, tunatunzwa na yeye. Anasema kondoo wangu waijua sauti yangu, na kondoo wangu wanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kondoo wa Kristo, kama kondoo wa Kristo, ninamwelewa Kristo, ninaielewa sauti yake. Sauti yake inaniita kutenda mema. Sauti yake inaniita au inanielekeza kutenda matakatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiwa mtu wa Mungu na ukaenenda katika Roho, huwezi kumtenda Mungu dhambi. Utakataa kumtenda Mungu dhambi. Wapo akina Hezekia ambao waliongozwa na Roho wa Mungu. Japo alikuwa ni mfalme, Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Maana wafalme walikuwa wanamiminiwa mafuta, mamlaka, kwa maana ya Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao, nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yao, na manabii na makuhani walikuwa wanamiminiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Hezekia anasema, kumbuka ee Mungu nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kutenda mema machoni pako. Kwa hiyo Hezekia akiwa amejaa uongozi wa kiroho ndani yake, yaani Torati ya Musa, maelekezo ya manabii yakiwa ndani yake, hakutenda dhambi machoni pa Mungu. Kwa hiyo hata wakati alipopelekewa unabii kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, weka mambo yako sawa, Hezekia alijieleza mbele za Mungu kwamba kweli nife wakati huu. Biblia inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Mimi mbona ni mwenye haki? Mbona sijatenda dhambi mbele za Mungu? Kwani nife mapema wakati huu kabla ya Kabla ya umri wangu ambao Mungu alitaka niufikie ndio niondoke. Kwa nini? Kwa hiyo Hezekia katika kujieleza kwake, moja ya sababu iliyombakiza Hezekia kutokufa ni kwa sababu hakumtenda Mungu dhambi. Machoni pa Mungu hakumtenda Mungu dhambi. Na asubuhi ya leo ninakufundisha siri ya kutokumtenda Mungu dhambi. Hezekia alijitetea hivi. Ninapoenda kumaliza neno hili katika Isaya ile 38, ngoja nikusomee haraka. Isaya 38, uone Hezekia anavyosema. Ule mstari Hezekia 38, naanza kusoma ule mstari wa pili na ule wa tatu. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, na kutenda mema machoni pako. Kwa hiyo Hezekia naye, kwa sababu alikuwa ni mfalme, alikuwa na roho wa Mungu, alienenda kwa roho. Anasema, kumbuka nilivyokwenda mbele zako katika haki na kweli. Katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Kwa hiyo Hezekia hakumkosa Mungu alipokuwa anatembea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unapoanza siku ya leo, mpendo wangu, na kusihi, chukua hii siri. Neno hili linijia kwamba waambie watu wangu wanapoianza siku waenende kwa Roho, wasitende dhambi, washinde tamaa za mwili. Bwana akujalie unapoianza siku, enenda kwa Roho, kwa kuongozwa na Roho, kwa kuongozwa na neno la Mungu, kwa kuwasikiliza wachungaji walio rohoni wanakuelekezaje, nyimbo za kiroho zinakuelekezaje? Unapoimba ni sikukuu siku ile ya kuoshwa dhambi zako. Ubeti mmoja wa tatu unasema, moyo tulia kwa Bwana, kini cha roho yako, kini cha raha yako, huna Bwana mwingine tena. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoianza siku ya leo, enenda mbele za Mungu, enenda huko kwenye biashara zako, enenda huko nakoenda, usimtende Mungu dhambi. Siri ya kutokumtenda Mungu dhambi ni kuenenda kwa Roho, na huwezi ukaenenda kwa Roho bila kuwa na Roho Mtakatifu. Omba kujaa Roho Mtakatifu, tamani kujaa Roho Mtakatifu katika maisha yako, kuwa na kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Naomba niombe na wewe ili uende vizuri na Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wa Sibuka TV na huyu msikilizaji wa Lindi FM. Wote kwa pamoja Bwana, nimesema nao juu ya neno hili ulilonipa, siri ya kutokumtenda Mungu dhambi ni kuenenda kwa Roho, ni kuenenda kwa kuongozwa na neno lako, pia na Roho wako Mtakatifu. Msaidie ndugu huyu anapoianza siku, Roho Mtakatifu amkalie na neno lako liwe juu yake, atembee akiwa na maisha matakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uwe na siku njema. Mungu akulinde, Mungu akutetee. Amen.